فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema mambo manne akifanya mke basi Allah atamfungulia mlango wa pepo au takao. Nauliza, je, ikiwa yote manne kayatimiza lakini moja la kumtii mume hakulitimiza na halijatimia kwa sababu kwanza mume jeuri anamdharau, pili tendo la jimai halifanyiki ipasavyo, tatu mume hana mapenzi na mkewe, yaani hampi mapenzi kwa kumhurumia mke, akijitahidi kumwelimisha anajibiwa jeuri, na hasa akitolewa aya za Allah ndiyo kabisa. Sasa je, huyo mke ikiwa kachoka, hana raha na ndoa yake, lakini anastahimili kwa ajili ya watoto, inasihi? Jawabu, imekuja hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli aljannata min ayi babil jannati shi'ti. Hadithi mpokewa na Ibn Hibban kwamba Abu Huraira akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ikiwa mwanamke atasali sala zake tano, akafunga mwezi wake, sala tano za faridha zinakusudiwa, na mwezi wake mwezi wa Ramadhani, na akalinda utupu wake, kwa maana akajihifadhi na machafu, hakumruhusu mwanamume mwingine yote asiyekuwa mumewe kumkaribia, kajilinda, akajihifadhi heshima yake, wa ataat zawjana, akamtii mumewe, basi ataambiwa ingia peponi kwa kupitia mlango wowote wa pepo unaoutaka. Katika riwaya nyingine ataingia peponi. Nami hadithi imekuja kama ilivyo, na wenye ilmu wamesema ni sahihi, lakini wanasema imetajwa hapa sala na saumu, haikutajwa zakaa wala hija, kwa sababu wanasema mwanamke anakuwa na taksiri zaidi katika sala na saumu. Hii ni kawaida wanawake wanakuwa wanapuuza sana sala na wanawake, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawahidi na kawaongoa katika njia yake iliyonyoka. Kwa hiyo ndio maana yakatajwa mambo haya mawili. Na vile vile wanasema hikma nyingine ni kwamba mwanamke aghlabu anakuwa hana mali yake mwenyewe, kwa maana hawajibiki kutoa zaka kwa vile hana mali ya kutoa zaka, ndio maana zaka haikutajwa. Na vile vile haikutajwa hija, vile vile yawezekana kwa hana mali ya kuendea hija. Kwa hiyo yametajwa haya ya msingi ambayo kila mwanamke anayaweza. Pamoja na hayo, maulama wamesema inabidi vile vile ajizuie na maasi makubwa mengineyo, ndiyo ataingia peponi. Kwa hivyo mengine hayakutajwa lakini yanafahamika. Kwa hiyo wanasema pamoja na haya hana budi, analazimika, anawajibika ajizuie na maasi mengine makubwa, kabair. Na ikiwa kafanya katika hayo, basi awe ametubia toba ya kweli, ndio huyo atastahiki baada ya kufanya haya kuingia peponi kwa mlango wowote ambao anautaka. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuja hadithi. Sasa kuhusiana na kwamba hili la kumtii mume, swali nasema halikutendeka kwa sababu mume ni jeuri, mume hana mapenzi na mkewe na mengineyo yalikuwa imetajwa. Basi ikiwa linakusudiwa yani kutokujilinda heshima yake, hili bila shaka halikubaliki, kwa sababu hili limetajwa katika hayo manne kabla ya kumtii mume. Imetajwa wahassanat farjaha, na ajilinde utupu wake, kwa maana asimruhusu mwanamume mwingine yote kumkaribia zaidi ya mumewe. Kwa hivyo hili ni katika matatu yaliyotangulia kumtii mume, limetajwa peke yake. Kwa hivyo ikiwa hili ndilo lilokusudiwa, la, Bila shaka itakuwa mwanamke huyo hastahiki pepo ikiwa hakujilinda na kosa hili, akiwa hajajilinda heshima yake, ikiwa hakujilinda wanaume wengine wasimkurubie zaidi ya mumewe. Ama ikiwa taa inakusudiwa mfano mambo mengineyo ya kutoka nyumbani bila ruhusa na mengineyo, haya vile vile mwanamke hana budi amtii mumewe, hata ikiwa mume kama anavyosema hamuoneshi mapenzi, yeye anawajibika kumtii. Hatakiwi atoke bila ya idhini yake, isipokuwa kwa dharura, na isipokuwa kama anahitajia mfano chakula mume hajamletea. Kwa hivyo hapo ni dharura, anaweza kutoka kama hakupata mtu wa kumletea. Au anahitajia kwenda hospitali, mume hakumpeleka wala hamjui aliko, na yeye hana budi ende kujitibu. Kwa hivyo katika hali kama hizi za dharura anaweza kutoka kwa ajili ya haja yake. Vile vile ikiwa inakusudiwa taa, manake kutomwitika anapomwita kwa mfano katika tandiko lake, basi vile vile halijuzu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehadharisha kwamba mwanamke yote ambaye atakataa kumwitikia mumewe anapomhitaji, basi atalala usiku ule hali ya kuwa malaika wanamlani mpaka aamke, na riwaya nyingine mpaka arejee kwa mumewe, riwaya nyingine mpaka aridhie mumewe, amridhie manake mumewe. Kwa hivyo haya vile vile haimjuzii mwanamke kabisa kumuasi mume katika kutomuitika. Lakini ikiwa anamwamrisha yaliyokuwa ya kumuasi Mwenyezi Mungu, hapo anawajibika kutomtii, kwa sababu hatiiwi kiumbe kwa kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yale yote ambayo yanamwajibikia yeye kumtii mume, anatakiwa lazima amtii mume ndani yake. Ama akiwa atamwamrisha yasiyojuzu kisheria, hapo anatakiwa anawajibika asimtii mumewe katika yaliyokuwa ya haramu. Na huyu mume bila shaka anasihiwa amche Mwenyezi Mungu katika ahli yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sivyo alivyoamuru hivi watu wakae na wake zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema waashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni nao wake zenu kwa namna nzuri, yani mwaweke kwa wema na ihsani. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwake, kwa maana kwa kuwafanyia wema watu wa nyumbani kwake, kwa muamala wake mzuri na watu wa nyumbani kwake. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora, na akasema mimi ni mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwangu. Kwa hivyo tumehusiwa au wanaume wamehusiwa kuwafanyia wema wake zao, na haki baina ya mume na mke ni haki zilizokuwa wanashirikiana. Kama ilivyokuwa mume na haki juu ya mkewe, basi na mke vile vile na haki juu ya mumewe. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao hao wake zenu wana haki kama ilivyokuwa nyinyi mna haki juu yao kwa namna nzuri, yani kwa namna inajulikana kwamba ni ya kawaida. Kwa ajili hiyo huyu mume anatakiwa amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika kuwahusia waume, ittaqullaha fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu katika wanawake, na kusudia katika wake zenu. Fa innahunna awanun indakum, kwani wao ni kama mateka kwenu, yani kama ni mateka kwa maana wao hawezi kujifanyia kitu kama nyinyi hamkuwafanyia, na wao ni dhaifu na nyinyi ndio mmechukua jukumu. Kwa hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhadhtumuhunna bi amanati llah, mmewachukua kwa amana ya Mwenyezi Mungu. Ni amana hiyo juu ya shingo zenu hawa wanawake, kama hamkuwatendea wema, kama hamkuwafanyia haki zao, basi mtakwenda kuulizwa kuhusu amana hii aliyokutukeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mmehalalisha au mmetaka mhalalishiwe tupu zao kwa neno la Mwenyezi Mungu. Kwa maana mlipoozeshwa nyinyi basi mlichukua ahadi kwa neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima muwatekelezee haki zao. Na kwa kweli hizi haki zinapotendewa au wanapotendewa wanaostahiki, hata ikiwa mtu ni mambo ya kawaida, hata ikiwa ni matumizi, basi kama yatekeleza kwa nia ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni sadaka, inakuwa anapata ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimjibu Saad bin Abi Waqas alipokuwa anamuuliza kuhusu habari ya kuhusia, akamwambia asihusie kitu kingi, kwa sababu akiwaacha watoto wake au warithi wake matajiri ni bora kuliko kuwaacha mafakiri wanaomba watu. Alimwambia baada ya hapo, wa annaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, na wewe hakika hutotoa matumizi ambayo unataka ridha Mwenyezi Mungu, illa ujirta alaiha, isipokuwa utapata malipo yako juu yake. Hata ma taj'alu fi imratik, hata kile ambacho unakijalia katika kinywa cha mkeo. Hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim na wengineo. Yani hata kile chakula ambacho unamlisha mkeo, basi wewe utapata ujira wake. Kwa hivyo hizi haki mume anapozitekeleza kwa mkewe anapata malipo. Si hayo tu, bali hata kulala na mkewe ni sadaka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, yani na mmoja wenu kulala na ahli yake kwa ajili ya kutekeleza ile haja ya kimaumbile, basi ni sadaka, kwa maana atapata malipo. Hata ukamshangaa ukasema vipi mmoja wetu anafuata matamanio yake anapata malipo? Akawaambia, mnaonaje kama atayafanya katika haramu, si atapata dhambi? Wakasema naam. Akasema na hivyo hivyo ikiwa atafanya katika halali atapata thawabu. Kwa hivyo huyu mume anahusiwa na waume wote wengine wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wake zao, na wakae na wake zao kwa wema na ihsani, na wawatekelezee haki zao, kwa sababu wao na haki juu yao kama ilivyokuwa wao na haki juu ya wake zao kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu mke tunamuhusia amtii Mwenyezi Mungu na ajaribu kumrekebisha mumewe vivyo hivyo kwa namna nzuri na kwa taratibu, na astahamili maudhi yanamkuta, bila shaka atapata ujira kwa Mwenyezi Mungu. Ila ikiwa atashindwa, basi hapo ndio atakuwa na haki ya kudai atokane na mume huyu, ikiwa hakutaka kujirekebisha na yeye hawezi kustahimili na maudhi yamekuwa makubwa, kwa sababu huko si katika kukaa na mke kwa wema na ihsani, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkhiarisha mume baina mawili, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ni kumweka mke kwa namna nzuri au kumwacha kwa ihsani, sio kumweka kwa ajili ya kumdhalilisha na kumdhulumu na kumkandamiza. Hilo kabisa ni kosa. Kwa hivyo ikiwa mwanamke ameweza kuyastahimili, anaweza kuyastahimili hilo, hapana neno lakini anatakiwa amtii mumewe katika yale ambayo ana wajibu wa kumtii. Ama yale ambayo hayajuzu kisheria, hayo inamwajibikia kutomtii mumewe. Wallahu aalam,